As a country, we've been through two major Deputy Jesus eras. The first Deputy Jesus era was BR.
Did you hear the song, this girl who is singing to the ex-boyfriend? Yeah. And she's saying, "Now I'm dating your father and niko na pesa na ni ya babako. Nenda ukasikie vibaya na huko." I'm like, all right, what are you telling my daughter, really? When we see songs like Wamlambez becoming a national anthem, I ask myself, what is the message? What is so catchy? What is so important about shouting Wamlambez, Wamnyonye, and you want to make it a national anthem?
The second Deputy Jesus era is DR.
Naona vitu ambayo sifai kuona.
Cindy. Ukimwangalia kwenye mtandao anakaa ni mtu ako na adabu. Ukiangalia anakaa ni mtu ako na adabu. Msichana mwenyewe ni mweupe, ni mama mzima, ni mama ya mtu, lakini kumbe akili sijui alipeleka wapi. Unawezaje fanya ngono kwenye live TikTok?
Sherry Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend?
Bahati, we are all parents, you are a father, but when you post yourself, wakati unavaa bra na baika ya bibi yako, watoto wako wakiwa shule ama wameanza ile mchongo wa ano, alafu mtoto anamchongoa anamwambia, "Wewe babaka anavalianga baika." Eh? Hiyo matusi itashame mtoto wako sana.
Ni uchungu sana.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Put them together and we have the self-appointed moral duo. When it comes to morals, hawa wawili ndo rules and regulations, terms and conditions, do's and don'ts, pros and cons, null and void, first and foremost, wait and see, cease and desist. Ongeza zako kwa comment section.